Watoto wetu kwenye mambo ya kimali na mambo ya kiroho.
المصاحب بالتراب، وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب، ولولا أنني معنى جميلا لبعت اللبث فيها بالذهاب.
Wakati mwingine familia zinaharibika kwa sababu wazee hawako makini juu ya watoto wao na kuwauliza au kudadisi anapenda nini mtoto wangu. Kuna watoto wamekuwa mashoga huku si kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu ameona wenziwe wanamiliki kitu fulani, wanapata kutoka kwa wazazi wao vitu fulani, ye hapati. Baba yake hana muda na yeye wa kumuuliza angalau unataka nini. Akifaulu mtoto madrasa au shuleni, hana muda wa kumwambia mwanangu zawadi hii. Tahamaki anaparamiwa nje ili akipate kile anachoona wenzio anakipata, anaparamiwa bwana kabisa. Na wakati mwingine mzazi mwingine anamuona mtoto amekuja na kitu hakumpatia yeye, na asimuulize mwanangu umepata wapi, kashaparamiwa huyo. Muulize, simamia nje huko, kashaharibiwa. Mimi na wewe tusipokuwa na ratiba na mipangilio, mtoto wako afurahie chake alichonacho, hata kama ni kidogo. Inawezekana wakati amefurahisha, amefaulu masomo, apewe kitu, na wakati mwingine kinyume na hivyo ni mtaani tu kuangalia mtoto wa jirani ana hiki ana kile ana hiki ana kile, muonee huruma basi mtoto wako. Mtoto anajua mie baba yangu ana uwezo tu wa kunipa hiki. Mtoto anawaambia wenziwe ndege ya baba ile, ndege ya baba, baba yako hana hata baskeli, lakini anawaambia ndege ya baba ile, anaamini baba yangu anaweza kumiliki ile.